Basi hatimaye tunazidi kusonga mbele tena katika episodi ya pili. Hii hapa ni sauti ya Simba Dume, sauti ya babao mjukuu mwana Mbambadu, sauti ya Tanzania. Nikizidi kwa buruta mambanga mwendo kasi, tunazidi kutema cheche ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kariakoo ndiko tuliko pale wana mama, tukizidi kutema cheche, utaona bango kubwa tu limeandikwa Mbambadu Empire. Tukizidi kuharibia popote uliko pale ndani ya Tanzania bara na visiwani. Hii hapa sauti ya Simba mjukuu mwana Mbambadu.
고구려의 개 누구겠소?
Kumbuka niko na DJ Set kutoka pale Manyoni pale mtaa wa ACT Majengo pale mtaa wa Majengo karibu na ofisi ya ACT. Never Give Up ndo jina la ofisi pale, kwa kujipatia si filamu kali kabisa, single mpya na HD, full HD, yani full HD, full mingao. Manyoni mtaa wa Majengo, nakupa dondoo hiyo.
고구려의 개가 되는 자는 누구겠소?
Hii ni siri, lakini usisahau kumwambia na mwenzako. Nenda pale Manyoni kajipatia mashine, picha safi mpya za kila siku, kila wiki.
저자를
Yes. Episodi ya pili tulipoishia ni pale pale ndiko tunapozidi kusonga mbele. Usibinye kidude, weka utulie tu, wala usihangaike. Basi mama anamwambia babako ni mtu mzuri sana. Episodi ya pili hapa. Babako ni mtu mzuri, sema nafasi ya kuonana naye ndo shida. Ila ili umuone babako basi lazima ufanye kazi, lazima usome, pia lazima uje kuwa na kipaji, pengine unaweza kumuona babako. Anaikumbuka hiyo siku ambayo ilikuwa ndo siku ya mwisho kuonana na mamake. Huyu bwana kule siku ilikuwa mvua inanyesha, lakini leo inanyesha mvua ya machozi kwenye kidani alichompa mama yake. Yaani kidani ambacho mama alimpatia kijana wake. Kwenye geto analoishi huyu bwana, kazi zake ni kuonesha vipaji barabarani. Basi princess baada ya kurudi nyumbani,
귀한 물품들이 많더라고요.
basi anaambia Zolubu wako vizuri sana jamani. Binti alikwenda sehemu inaitwa Zolubu.
인질이 왕궁에 도착했을 때 그 사람한테서 편도 향이 났어.
Basi anaambia wakati ukiwa njiani, vipi?
나는 근데
Kuna mtu alikuletea matunda kutoka West na pia akaua mtu.
사람을 워낙 귀한 것이라서 이것이
Manake ni kwamba inaonekana ni ngumu sana kuweza kupata ufafanuzi juu ya hayo maneno.
그래요.
Kweli eh?
인질은 죽고 그놈을 죽인 놈도 놓쳐.
Kwa nini mmempoteza mateka?
네가 이 고구려의 왕족
Manake mtakuwa mmeiangusha Royal Family.
네놈 목숨이 사라져.
Hamwezi kumpoteza mateka ambaye mlimkamata akiwa hai kisha mkampoteza ndani ya Palagwa.
이 사건의 전말을 말.
Lazima utafute nani alirusha mshale huu.
너의 목숨은
Maana una maisha mamoja tu, maisha siku zote huwa yakogo mawili. Basi bwana sema nitaliweka akilini ilo mkubwa. Atafutwe ni nani aliyerusha mshale.
아버님,
Babae. Binti alirejea.
저와 동생이 습격이
Pindi tukipokuwa na kakaangu tulivamiwa na watu njiani ambao walikuja katika staili ya kimangoto.
나타. 그들은 아버님의
Lakini kuna watu walikuja kutusaidia. Je, ni watu wako? Ina maana binti akiwa njiani kuja hapa kwenye jumba la kifalme, wakati alipokuwa akifanya mahangaiko njiani walipovamiwa, kuna mtu alikuja akawa anasaidia. Wako watu wawili, mmoja na manywele mengi mengi. Je, binti anamuuliza baba yake, je, ni mtu wako? Wale ni watu unawajua? Basi baada ya kurejea anaambia usijali kuhusu baba alipokasirika sana.
노여 마세요. 매사에 용맹한 오라버니와 동생을 자꾸 비교하다 보니
Anaambia najua unashindwa kujifananisha kwa sababu kaka wewe umezaliwa kwenye upande mwingine.
운명은 참 얄궂은 것 같아요.
Jukumu ni kitu
왕이 되어야 할 동생은 타고
ndugu yangu, lazima aje kuwa mfalme.
왕이 되고도 남을 오라버니는
Wewe pia unaweza kuwa mfalme hata kama umezaliwa na concubine, umezaliwa na kamchepuko huko nje ya himaya.
Lakini mchepuko wa mfalme ndio maana anaitwa concubine, ni maana ni mwanamke ambaye anaweza akatulia ndani ya jumba. Anaambia mara zote umekuwa ni wa kubadilishaga hatima yangu. Yes.
분 말입니다.
Anaambia nataka nizungumzie kuhusu kaka yako ambaye anaweza akashika hii nafasi.
이겨내실 겁니다.
Sio mimi. Yule kaka yako aliyoko ndani yule. Ehe. Binti kumbe ana kaka wawili. Jamani, kuku mwenye shingo ndefu. Shingo ndefu? Kuku kishingo na wajua we. Kuna mtu mmoja muita Mawang Kibonge alikuja kuona na bibia ambaye ni Princess wa Goguryeo.
전부터 아버님을 위해
Nasikia mfanya kazi na baba yangu kwa muda mrefu sana.
덕분에 동생과
Kwanza nikupe shukurani kwa kumfanya kaka yangu kuwa salama.
그
Unataka kusema kuhusu Piundo?
편도 말이야.
Unataka kuniambia mimi nimtizame?
편도는 이미 고구려의 많은 귀족들이 구입하고 있고
Anasema nimekuwa familia na kutizama mambo mengi na kumlecture kwa muda mwingi sana.
또한
Yaani miaka mingi iliyopita.
씨 가문에서만 쓰는 물건이라고 단정하기엔
Anasema neno moja haliwezi kujumuisha neno lingine katika you family.
얘기죠.
Si ndivyo?
그렇군요.
Basi nimekuelewa.
언제든지 필요한 일이 있으면
Mara zote unaweza ukaja ukaniomba msaada ukitaka kupitia huyo kijana hapo. Sasa binti leo akiwa huku mjini anachagua chagua na sabura sabura vitumba, necklace nini na vitu vingine, kwa sababu huyu ni princess ambaye akaagi ndani. Hataki kuvaa ki princess. Sasa alimkuta kuna kijana mmoja handsome boy, kila akimwangalia jamaa anageuka pembeni. Mshikaji naye akimwangalia binti, binti naye anageuka pembeni. Mjomba naye akiangaliwa naye anageuka pembeni. Kwa hiyo ikawa ni mtindo wa kuviziana, unajua eh? Wanasema ni communication human skills. Binti akageuka tena. Mshikaji naye akageuka, zikakutana Shaban. Tata. Eh bwana eh. Binti alikuwa anachagua yeye pini ama pini za nywele. Sasa sijui mshikaji wetu naye anachagua nini. Walikaa bila kusemeshana karibia nusu saa nzima. Kila mtu anatafakari. Binti akageuza tena jicho. Mshikaji na yeye hivyo hivyo. Sasa akajikuta binti anaanza kucheka. Huyu anamuita Gimu Yushingi au muite Yu, mtoto wa Yun Gasimuni. Binti alikuwa anajisikia vizuri sana kuangaliana na huyu mtu uso kwa uso au kumtizama tizama. Sasa anageuka, anakuja kucheki, anakuta vumbi tu. Hapo sasa ndipo kitendawili kinapokuja kwenye kichwa. Kaenda wapi? Yaani swali linaanza kujiuliza mwenyewe, ambaye huwezi kumuuliza mtu mwingine. Bahati mbaya ukimuuliza mtu mwingine akakwambia huyo hapa, huwezi kumwambia kwamba ulikuwa unamtafuta kwa nini. Lakini binti akajikuta anamtafuta tu. Hasa kila akitaka kukata tamaa anahisi kama amemuona. Siku ya kwanza kukutana naye, eh bwana, ilikuwa sokoni. Ndivyo inavyokuaga hivyo. Sasa binti akafurahishwa sana na huyu mtu, nywele zake na macho yake jinsi alivyokuwa yako mepesi, yani sharp eyes. Afu mwanaume anaonekana hana mashaka na pia sio mropokaji, mdomo wake umefungwa, akitaka kuzungumza jambo basi ndivyo anaofungua, sio mtu unamtiririka maneno 800 hata hujaulizwa. Binti akajikuta anatamani kumuona tena na tena na tena, lakini haikuwa bahati kwa upande wake kumuona tena na tena. Basi alimtafuta sana, lakini hakufanikiwa kumuona. Aligeuka kushoto na kulia pia, hakufanikiwa kuona sura hii, lakini taswira yake ya huyo bwana imemjaa kwenye macho. Kwa hiyo bado tayari ni sawa sawa na mtu aliyopiga picha, anamkumbuka vizuri akimuona.
맘대로
Naye akajiuliza sasa, kwa nini namtafuta?
맘대로
Ukweli ni kwamba watu wengi wanashindwa kuenjoy mapenzi kwa sababu wanayaanza wakati hajafikia bado. Unapofikia wakati wa kutafakari ukajitambua we ni nani, basi ndipo unatakiwa upige hatua ya jambo hili, kwa sababu hili sio jambo dogo kwenye maisha yako. Yaani ni jambo kubwa kuliko mambo yako yote kwenye maisha. Jambo ambalo ukilikosea utajuta, ni sawa na unaishi jehanamu katika dunia.
너무나도 그리운
Binti anageuka anamkuta mnyama amesimama hapa. Kumbe jamaa alikuwa amesimama tu hapa anamwangalia.
오실까요? 슬픈 추억 없던 그
Lakini bahati mbaya kuna kasi inakuja Palagwan. Ghafla mzee jamaa akamchukua binti akamrusha juu chap. Sasa kile kitendo cha kumpaiza juu, wachukua video wakatusaidia kutupelekea taratibu, yani slow motion. Ilikuwa hivi wakati wakaangaliana uso kwa uso.
메마른 가슴에
Wakati huo basi binti akawa ameteremshwa.
다시 올 수 없는
Bahati mbaya au bahati nzuri ni kwamba hakuna mtu hata alimwambia mwenzake hai au mambo. Ehe, ama nene bwana. Basi binti akajikuta ni kama moyo ulikuwa kwenye joto kali, lakini ukawa umepata kabarafu ka kimtindo. Ni kama alikuwa kwenye feeling zinazomsumbua, lakini ni kama anafarijika. Akaona sio vyema akiondoka hivi hivi, akageuka tena kwa mara nyingine. Akamtizama vizuri huyu bwana. Ehe. Mbaki kucheka tu na kukenua kenua. Sema wewe. Hala. Sijui alichoongea ni nini, lakini sikujua. Bwana sema bwana, ni kweli kwamba kazi yako imefanya maua haya yakawa vizuri,
이제 그 사건은 끝났습니다.
au kwa sababu uko nayo karibu sana?
고구려 왕
Maana watu wanaamini kwamba Dangi wataivamia Goguryeo, lakini hakuna mtu ambaye anaipata amani sasa.
따위는
Wapo wanaongea na general ambaye anaitwa Yun Gasimuni, ambaye ni mwanaume wa kazi huyu mzee.
소리도
Yaani huyu jamaa ni cheoni huyu kwenye ile Warrior Donso. Ni mashine moja ya ajabu sana. Yaani ni mtu bomba sana.
천리장성 축성 감역으로
Anasema movement za General Yu zinaonekana ni kwamba
모두 죽음입니다.
sijui atafanya nini katika Goguryeo, ataacha maafa yatokee.
새 대대로 선출해 나와 그대들의 목숨은 물론
Anasema msisahau kwamba maisha yenu yanategemeana na nchi ili mje kumpata kansela mpya. Hayo ndo maneno yake anaongea.
명이 걸려있다는 걸 명심하시오.
Jomba ana bezi sana huyo, anaambia kansela mpya anatakiwa.
혹시 새 대대로로 염두에 두고 계신 자라도 있으신지요?
Je, kuna mtu wote ambaye umemweka akilini unawaza aje kuwa kansela? Kinywaji yake anachanganyaga nayo majani. Basi akampiga piga tu huyu mzee bega, huku anashindwa kusema chochote kwamba ni nani atakuwa kansela. Ambia Jenero, sasa ni nani ambaye alikuwa amepigwa mshale kule kwenye mateka?
하게 인질의 심장을 대단. 장군.
Jenero, wakati anapata habari, anapewa signal. Jenero ibada ya kupewa signal, moja kwa moja akaenda kukutana na yule kijana ambaye aliyepiga mtu mshale kwenye ile carriage wakati princess alipokuwa akiwasili na mateka kutoka Tangi. Msikaji anasikilizia nyayo za huyu bwana anavyotembea kuingia hapa ndani, ni kama footstep zake zinavyotembeaga. Tena alipofika huyu bwana hata salamu haikuwepo, yani haikuhusika sana salamu sehemu hii. Kisha huyu mwanaume akampita huyu kijana mbele kidogo tu, akaenda mbele yake, yani mbele na alipokuwepo huyo yu mdogo.
꼭 한번
Anasema
뵙고 싶었습니다.
mara zote huwa nimetaka kukutana na wewe,
함께 오지 못했습니다.
lakini sikufanikiwa kuja naye. Yaani kila kipindi ambacho nakuja kukuona sikufanikiwa kuja naye.
어머니는
Namzungumzia ni mama yangu, mama yangu mimi, ambaye kila nikifika naye getini huwa haruhusiwagi kuingia humu ndani.
을 버렸습니다.
Ila lakini ndiye ambaye aliyebaki katika dunia hii.
몇 번이나 찾아왔지만 아무도 절 들여
Nimekuja kuonana na wewe mara nyingi sana, lakini mimi nimewachwa nikiingia ndani, lakini yeye hakuwaiaga kipindi cha utoto wangu. Je, kwa sababu hiyo, sababu ni nini?
태어나서 처음 사람을 해치는 일.
Na leo nimeua mtu kwa mara ya kwanza kabisa katika maisha yangu, pia sababu ni nini? Utambuzi ni muhimu sana.
이 집에
Bwana alijibu neno moja.
네 자리는 없다.
Sauti moja kubwa sana ikamwambia, hii familia haina rumu wala nafasi ya kukupa wewe uishi. Kwa hiyo hapa pa kuhusu manake ni kwamba sepa.
어머니와 전 어떤 존재입니까?
Hasema kwa nini mama yangu alifikaga mwisho na wewe? Yaani mwisho wenu ulikuwa nini? Huo mwisho wa wewe na mama ulikuwa ni upi? Ilikuwaje sasa na mpaka ukamtenga mama kipindi chote namna hiyo? Lakini jomba kitu ambacho hataki kujibu, huwa haongei, haleti kisingizio wala nini. Yaani ananyamaza kimya. Yaani kimya kilichotukuka kabisa. Kimya. Abongi kitu. Basi Chali akaona bora aondoke kwa sababu huyu mdingi ambaye inasemekana ndio baba yake ni mapicha picha matupu. Yaani hakuna ambacho anachompa au anachomwambia kinachomfanya kabaki kuwa na uhuru au kusikia. Lakini pia tembea yake anapokanyaga miguu huyu bwana anaisikiliza. Hapo sasa na yeye anathibitisha kwamba huyu pia ni mwanae. Basi binti baada ya kutoka pale kukutana na yule mtu, wakati huo maua alikuwa anateremka kwenye mti mengi sana. Lakini pamoja na yote hayo, alala na kipande cha ua kwenye mkono wake mtoto wa kike. Wakati maua mengi sana alikuwa akiporomoka katika sehemu hii ambayo ni karibu na mlima. Hisia zimekuwa zikimpeleka kwingine, akajikuta hata kuhema kunaongezeka spidi. Hali ikamfanya aone nje kukoje. Je, nje kunamwambia nini? Mawazo yake aliyokuwa nayo yanaendana vipi na huku nje? Pata mafikirio mengi sana mtoto wa kike. Anakumbuka sasa jinsi mjomba alivyomnyanyua juu, wakati huo sasa ilikuwa kwenye spidi kali na maruerue hapa na pale, yani fujo kali. Anakumbuka alivyonyanyuliwa. Basi mwanaume huyu naye akirudi nyumbani, maneno yake bado ni yale yale, kumbukumbu zake bado ni zile zile, hisia zake bado zinamsumbua sana juu ya kupata ukweli wa maisha ya mama yake kwamba ilikuwaje kuwaje kipindi hicho, kwa sababu baba bado amepiga kimya mpaka sasa. Tafakari mwanaume anakumbuka hiyo miaka ilikuwaje, hizo balaa za kipindi hicho. Yes, bado tu ana revenge, bado tu ana revenge. Anakumbuka akitizama kidani hichi, baba akamkataa akamwaga kimangoto. Mama ndo huyo alishakwendaga mbali ambako yeye hawezi kupajua. Mama yake alimsindikiza aje mjini kutafuta maisha. Sasa ajifunze awe na kipaji au awe na elimu, inaweza ikamsaidia pia akawa karibu na baba yake. Lakini alichogundua kwamba baba ni wa kawaida tu, lakini kwa nini sasa hataki kuonana na yeye? Hilo nalo ni tatizo kwa upande wake mheshimiwa, tena bado linamsumbua na kumgharimu. Lakini sasa maisha yake amekuja kukutana na mtu ambaye amekuwa kama ua kwake. Macho anamfanya kutizama kila siku macho ya huyo binti, kumfikiria, kumuwaza na kujiuliza, je, huyu ni nani kwenye maisha yangu? Aliona kile kipande cha ua kama kimemwijia mbele, kisha akakinyakua namna hiyo. Kazi za mauaji ambazo anaanza kuzifanya, na wakati yeye moyo wake haukusimama kwa upande huo, anajikuta sasa anadumbukia hapa mjini kwenye dimbwi zito la mapenzi la binti huyo ambaye jina lake bado hakumfahamu kwa haraka, japo kuna siku alikusikiaga princess, japo hakumkaini na kumkariri vizuri. Binti naye usiku ule naye ilikuwa hivyo hivyo, mkali naye ilikuwa hivyo hivyo. Basi ngoma inazidi kusonga mbele, episodi ya pili wanaita Sword Dance. Shughuli bado ni tete sana. Kumbuka ni episodi za mwanzo mwanzo, kwa hiyo natakiwa tulie na uwe mpole ili tuweze kujua kwamba nini kinajiri zaidi, kwa sababu ndio kwanza tunaanza. Yes. Kupitia 0764 125573 ndani ya Tanzania kama kawaida, tukizidi kusonga mbele bila shaka. Hebu tutizame katika episodi ya tatu nini kinafuata, kwa sababu sasa ni mtoto ambaye ilisemekana ni mtoto wa mtumwa, hatimaye amependwa na princess wa Goguryeo. Wewe unafikiri nini kinatokea? Ni balaa lingine hili. Tena watu wamependana, ile inaitwa kufa, maana kila aliyempenda mwenzake hakulala usiku.
누구겠소?
Yaani kila tu alipo, kila ile siku alionana hakukufanikiwa kuweza kulala, binti anasema. Kwa amekuwa akitazama nje tu, akitazama nje, yani asubuhi haifiki. Episodi ya tatu hapa, hebu twende kazi, usibinye kidude, subiri hapo hapo. Hii hapa inafuata. Umesema nani kapiga?